Kwa majina ni Paul Kibet Kiptanui, mkaaji wa Banita. Title deeds zile tunatarajia ni zile zitaamuliwa na wenyeji wa Banita. Site ni wale wa kamati ya hiyo village wameconfirm kwamba hawa ni watu wetu. Na tukiongea kuhusu Banita Settlement Scheme imechukua kabila 42 mpaka 43, 43 tribes, na hatutaki kuongea tukisema shamba iwe ni ya kabila moja. Tunataka wasee wale walichaguliwa kwa kila village wapate kikao, wapewe authority, wasaishe, wafanyie amendment ile zinahitajika na matitle zipeanwe kwa wenyeji. Ndaule nini? Hawa wenye walipata allotment letters mbeleni hawakukuwa watu genuine ya Banita, hawakukuwa genuine watu wa Banita, and that is why we come to an extra mile ya kusema twende village kwa village. Tulivyokuja village kwa village tukaandikisha watu zaidi ya 5,000, na kwa saa hii wale wameingia record ni 3175, si ndio? Out of 300, 3175 bado tunatarajia marekebisho kwa village kwa village kidogo kidogo, wale very special people waliwachwa waingishwe na title tupokee zaidi ya 3,000 kwa furaha, kwa furaha, yeah.
Kwa majina naitwa Desmond Morogo. Shamba la Banita imechukua miaka nyingi, na imechukua miaka nyingi kwa sababu tumesumbuliwa na mabwenyenye. Kuna mabwenyenye ambavyo wamekuja kuchukua shamba letu, na tumesikia hata saa hizi bado wanaendelea kwenda kotini ya kwamba watoe haki ya Banita. Tunasema wakaaji wa Banita ya kwamba Banita tunataka our rights, our equal share in our land. Ya kwamba Banita hatuna shamba lingine, shamba tunajua ni Banita na ni Banita. Tunasema ya kwamba kazi ambavyo imeenda miaka nyingi, tumeenda mpaka kotini, mpaka mwishowe tumekuja ADR na ikasema ya kwamba wananchi wakuja wakae jinsi wanataka shamba lao, na tumekuja ya kwamba tukaweka mashamba katika vijiji, na hiyo vijiji tunasema kwamba waseme wanakamati wafanye yale kwa sababu wana nguvu ya wananchi. Lastly, nataka kwamba our rais, wakati utakuja kupatiana ta titles ambavyo tutaona tutafurahia, uangalie watu wa Banita. Hata project nyingi sana sana, shida yetu sana sana ni maji, na area hii yote tangu mbinguni iundwe, sisi tunakunywanga maji na mafisi. Sisi tunakunywa mchana na mafisi wanakunywa usiku. So rais, ukikuja upande hii ukuje tuanie, kwa sababu tunalia kwa sababu ya shida nyingi.
Jina langu ni Moses Kimeli. Tunaomba tu kwamba serikali wanapozidi kushughulika na shughuli hii wazingatie mambo mawili. Moja kwa kabisa ni kuhakikisha kwamba wenyeji wote wa Banita wamepewa kipaumbele wapate shamba hapa Banita. Lakini hatutaki watu ambao wanachukua hii kisiasa. Kuna mtu ako sijui wapi anasema alikuwa Banita, alikuwa Banita, mtu wa Banita mwenyewe hajapata shamba. Yeye alikuwa Banita, ako wapi sasa? Inamaanisha kwamba kuna mahali ameishi. Kwa hivyo tunataka amani iendelee, na ndio hiyo amani idumu, tupee watu kipaumbele pole pole, the due process ifuatiwe. Tuanze na kuhakikisha kwamba list ambayo iko watu wote wa Banita kwanza wako ndani wote. Pili, hiyo list irudi, kamati waangalie vizuri kabla ya titling process.
Okay, kwa majina naitwa Faustin Kiprop. Mimi ni mkaazi wa Banita. Tunaomba wale watu ambao juzi ilipatikana ya kwamba hawayuko kwa wale beneficiaries list, tafadhali wawekwe ndani ili tuweze kupokea title. Jambo lingine, sisi wakazi wa Banita tunapenda amani na hatuna fujo na mtu yeyote. Ile kitu ambayo hatungekubali kama wana Banita Ni mtu kutoka sehemu za nje kukuja kusema ako na shamba Banita na mzaliwa wa Banita ana sha. So tunataka wenyeji kwanza watangulizwe, alafu kama shamba ya Banita litabaki, hatukatai wageni pia wao wape. Tungeomba serikali ya rais wetu William Samoei Ruto tusiharakishiwe title ambayo itakuja na makosa mingi. Wacha hii kitu ifanywe polepole kwa njia ya haki, kwa njia ya uwazi, ili kila mwanabanita aweze kupata haki yake.
Kwa majina naitwa Jacqueline Cheserem. Sioni shida sana kama vijiji, kila vijiji wapewe rekodi yao, waone vile process yao zinaenda. Isikae mpaka kitu kama outbreak juzi tumepata 0.2, 0.1. Sasa tunataka tu haki itendeke. Na sisi tunapenda amani sana. Na ni haki kutendeke kwa kabila yote. Sisi watu hapa tuko na Turkana, Jaluo, Wakikuyu na hata wamepeleka watoto yetu. Tunapenda hawa sana. Tufanyiwe haki. Na tunashukuru viongozi wetu sana, wamejaribu.
Kong'olol biikab ano? Kolaktagei biikab ano? Ongiyan koro, ongende eunek barak.
Amua Banita.
Watu ya Banita, regardless of dini, regardless of ukabila, wameamua watatengeneza Banita hawa wenyewe.
Yeah.
Asanteni.
Takilinganishan iman kakiche kolet oli komakokas ole kikitan kaba. Kelinganishan kokiyotu wenyewe akot ndami tuguk chemeche kerekebishan. Ko yekiba iman kabisa komobo iman kele kongoi en kit age sait age. Angot kele ng'alekwak konda ichek nebo emet koto king'ololi ndakilen sheria ifanye kazi. Kota kele ngotestai sheria kotokimi. So
Kamoche kiy agenge. Kong'ololi ngot kechomye kebendi banda agenge.
nyoru ale.
Kamoche anai kele sawa, kimoche achek mbaret biikab Banita. Ata ne nekemoche? Kemoche ko eka 5 akenyoru biikab Banita eka 5 5. Maunoe? Ko kakechomye. Keyai iman, kolo mekase inye, keyai marekebisho. Kakemwa kele kimoche eka 5, kaltenin korok, kimoche achek mbarekab Banita ko eka 5, akemoche keyaiwech marekebisho asikeibu title. Kou nito kakipitisha tugul, maunoe? Bas.
Kekeba kemwa tuguk cho akeleche chobwa ground. Kebwa ground kamwa biik chechang. Kijana kongoi. Asante sana vijana. Kanai ale kakiobe loge. Amune samwa kuno. Kakitou wirte kot. Kakile title ini ko longe nemoche keliany ketere ng'o? Kaonai ole ng'o noe. Two, ngot ko title ini ko kokirat ane. Keton ole sikchini kesakan ako matokany kebolchin. Ongeng'atan tanyinyo amu ninyo tanyi. Akenyil keba keyai correction. Okot KCSE unakaa chini itar mtihani okiba Nairobi. Makoi rirano kile kanyoru answer wanyalia.